Ya kwanza nilikuwa nataka niaminishe watu kwamba Dodoma Jiji Football Club ni timu ya wananchi. Sisi tuna survive kwenye hii club kupitia kodi za wananchi. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwaaminisha wananchi kwamba hii club ni yao. Sisi kama viongozi wametuweka pale kwa sababu hatuwezi mashabiki wote tukawa viongozi. Wametuweka pale ili tuweze kuwasaidia kwenye kumanage baadhi ya vitu, lakini hii timu ni ya kwao. Tuliwaaminisha hicho kitu kwanza, wakakipokea. Lakini pili, tuliona kwamba kama msimu wetu wa pili kama sikosei, tuliweza kuwa klabu ya tatu kwa klabu ambayo imeingiza mashabiki katika uwanja wake wa nyumbani. Msimu uliopita tukashika nafasi ya 5. Msimu huu tukasema inawezekana. Kwa hiyo tukaamua kurudi kwa jamii kwanza, kuwakabidhi timu yao, wameipokea. Tuna activity nyingi ambazo tunaziandaa na tutaendelea kuziandaa na zitakuwa ni endelevu kuconvince mashabiki wazidi kuingia uwanjani. Umati ambao umeuona leo, of course mashabiki wa Simba walikuwepo, lakini pia mashabiki wengi wa Dodoma Jiji walikuwepo, na nakuahidi umati huu unaweza kuendelea hata kwenye mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Tabora. Hakutakuwa na utofauti. Tutajaza huu uwanja pia ili tuweze kuweka utofauti. Hatutakiwi, kuna vilabu tayari wameshajiona wao ni underdog kwenye ligi. Huwezi kuwa underdog unashiriki ligi moja na klabu nyingine. Tunapokuwa tunashiriki ligi moja, maana yake we are in the same level. 11, 11, miguu miwili, miguu miwili tunacheza. Kwa hiyo niwape moyo, niwatie nguvu na wengine, especially kwenye hizi idara zetu za habari, lazima tuamke, tuonyeshe utofauti. Kuwa afisa habari sio tu kusema, kuwa afisa habari, kuwa mkuu wa idara ya habari, kuwa msemaji ni kuwa connector kati ya timu na wananchi. Ndicho ambacho sisi tunakifanya na tunaamini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulijaza uwanja dhidi ya Namungo. Just imagine tumekwenda kwenye uwanja wa away dhidi ya Namungo, lakini tuliweza kujaza uwanja wa Namungo. Leo tunacheza na Simba hapa, of course mashabiki wamejaa na tunakwenda kujaza pia uwanja kwenye mchezo dhidi ya Tabora.
Mara kadhaa tumekuwa tukiona vilabu fulani fulani ndivyo ambavyo vimekuwa vikipata wageni wakivaa jezi zao. Kwa mara nyingine ninaiona Dodoma Jiji, White Siman, wazungu kwa maana nyingine unaweza tukaita hivyo, wakiwa wamevalia uzi. Kwenu nyinyi inawapa faraja kiasi gani, lakini kipi ambacho kimewavutia wageni kuvaa jezi yenu?
Kwanza kama nilivyosema, moja kati ya unajua Dodoma hatuna bahari. Dodoma hatuna mbuga. Dodoma hatuna mlima ambao ni maarufu. Moja kati ya vivutio vikubwa vya Dodoma ni pamoja na hii club ya Dodoma Jiji pamoja na kilimo cha zabibu. Kwa hiyo kitu kingine, tuko katikati kabisa ya nchi, makao makuu ya nchi, chama na serikali. Wageni wengi wanakuja kupitia hapa. Kwa hiyo tumeweka mikakati. Kwanza kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja Dodoma wanafahamu kuhusu Dodoma Jiji. Tutakuwa na activity nyingi ambazo zitafanya mtu anafika Dodoma anakutana na activity. Who are these? Who are those? Tunasema ni Dodoma Jiji hao, labda wana activity, labda mechi, wana jogging, wana marathon. Hii kitu kinawafanya hata wageni kuona okay, kumbe leo tuna kumbe na hapa pia kuna club ya mpira. Lakini pia aina ya uchezaji wetu pia unavutia watu. Kwa yeyote ambaye anafuatilia klabu yetu, anafuatilia michezo yetu, anaona kwa namna ambavyo tunacheza vizuri na tunafanya vizuri. Sisi pia tumefarijika sana kuona hawa wenzetu ambao tulikuwa tunazoea kuona kwenye vilabu vingine, kumbe na wenyewe pia wanaweza wakafanya za Dodoma Jiji wakaishangilia timu yetu. Kwa hiyo huo tu ni mwanzo na ndo kwanza mchezo wa sita. Kuna vitu kama hivyo tunaahidi tunakwenda kufanya vizuri zaidi na tutapata mashabiki wengi zaidi wa ndani na nje ya nchi.
Mwalimu Mecky Maxime ametoka kiwanjani akiwa anaonekana ni mwenye jazba. Hii inaonyesha ni kwa namna ambavyo hajakubaliana na matokeo au kuna kitu gani ambacho kimemfanya aondoke kwa ghadhabu?
Kwa namna ambavyo tulijiandaa, kwa namna ambavyo mpira tumeweza kudominate, kwa jinsi ambavyo tumecheza vizuri, tulitarajia leo tungepata matokeo, lakini tumeshindwa kupata matokeo. Nadhani hilo ndilo ambalo limemuumiza maybe na si vinginevyo. Na sisi wengine pia wote hatujafurahishwa na matokeo ya leo, lakini ndio hivyo, tunaweza kusema kudra ziliwaangukia wenzetu, wamepata matokeo.